Karibu katika orodha ya Top 5. Leo nakuletea majina 10 ya watoto wa kiume ambayo yameonekana kutumiwa sana kwa mwaka huu 2018, hususan nchini Marekani. Hii ni kwa mujibu wa taasisi ya babycenter ya Marekani ambayo pia ilitaja majina ya kike yanayotamba pia kwa mwaka huu 2018. Wiki iliyopita tuliangalia majina hayo ya watoto wa kike na nikakuahidi kukuletea ya kiume, na leo nimetimiza ahadi yangu. Jina la kwanza ni Liam. Mara nyingi jina hili limetumika kama kifupi cha jina la mjukuu wa Malkia Elizabeth, Prince William. Hata hivyo, Liam linatajwa kuwa kifupi cha jina la asili la Ireland, yani William. Jina la Liam limetumiwa na mastaa wa Hollywood ikiwa ni pamoja na waigizaji Liam Neeson, Liam Hemsworth na mwanamuziki wa kundi la muziki la One Direction, Liam Payne. Noah ni jina la pili, ni jina kutoka kwenye kitabu kitakatifu cha Biblia likiwa na maana ya pumziko au faraja. Japokuwa ni jina la mtu aliyewahi kuishi karne nyingi zilizopita, Noah bado linapendwa, na kama unatafuta jina la kumpa mtoto wako wa kiume, basi ukimuita Noah utakuwa hujapitwa na wakati, kwani nalo lipo kwenye chati. Jina la tatu ni Oliver. Hili lina maana ya mti wa mzeituni. Wiki iliyopita tuliona jina la kike la Olivia ambalo pia lina maana hiyo hiyo ya mti wa mzeituni. Majina haya mawili Oliver na Olivia yanaweza kupewa kwa watoto pacha wa kike na wa kiume. Jina jingine ni Logan ambalo linashika nafasi ya 4. Logan ni jina la asili ya Scotland. Ni jina ambalo lilikuwa la kiume tangu mwanzoni, lakini sasa hata watoto wa kike hupewa jina hili. Jina hili pia linadhaniwa kupata umaarufu zaidi baada ya kuachiwa kwa movie inayoitwa Logan ambayo ilizinduliwa na kuingizwa sokoni mwaka 2017. Namba 5 ni jina la Lucas. Jina hili linatokana na neno Luke lenye maana ya angaza. Lucas pia ni jina la mwandishi wa kitabu kimoja cha Agano Jipya kwenye Biblia. Jina hili mwaka huu 2018 limetumika sana nchini Marekani. Jina la Carter ni la sita. Ni jina ambalo lina maana ya mwendesha kifaa kinachoitwa cart au toroli. Watu wenye jina hili ni pamoja na aliyewahi kuwa rais wa nchini Marekani Jimmy Carter na mwanamuziki wa muziki wa rap pia nchini Marekani Shawn Corey Carter maarufu kama Jay-Z. Namba 7 ni Alexander. Watu wanaowapa watoto wao majina ya Alexander mara nyingi huwafupisha na kuwaita Alex, Lexi na mengineyo. Hata hivyo, Alexander ni jina la asili ya Ugiriki lenye maana ya mtetezi wa watu. Jina jingine ni Sebastian. Inawezekana umaarufu wa jina la Sebastian ulianza mwaka 1989 baada ya kuingizwa sokoni filamu ya The Little Mermaid. Inawezekana pia umeangalia series ya Glow na kumuona mwigizaji Sebastian, na kama ni mpenda soka naamini ulishawahi kusikia kina Sebastian Veron na kadhalika. Jackson ni jina la tisa. Maana ya neno Jackson ni mtoto wa kiume wa Jack. Moja ya mastaa waliofanya jina hili kuwa maarufu sana ni pamoja na mfalme wa pop kuwahi kuishi Michael Jackson. Bila shaka umefahamu majina ya kiume yanayobamba kwa mwaka huu 2018. Inawezekana pia ukajipatia jina kwa ajili ya mtoto wako kwenye orodha hii. Endelea kwa karibu na Daily News Digital kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi kwa saa 24. Pia pita kwenye tovuti zetu za Habari Leo pamoja na Daily News na tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya.